Tafakari mtoto wa umri wa miaka 5 akisafiri zaidi ya kilomita 5 kwenye maeneo wanakopita ndovu wanapokwenda kujifungua ili mradi aweze kufika shuleni kukata kiu ya elimu. Hayo ndiyo masaibu wanayopitia ndugu wawili Potot na Saimi na watoto wengine kama wao walio na ujasiri wa kupishana na ndovu angalau mara mbili kwa siku wanapokwenda au kutoka shuleni katika kaunti ya Kajiado. Mwanahabari wetu Emily Chebet anaangazia taarifa hiyo.
Hii ni ishara kwamba wakati wa kurejea nyumbani ushafika. Na pia ni sauti ya kutamausha kwa baadhi ya wanafunzi ambao watalazimika kutembea zaidi ya kilomita 5 kwenye nyayo za ndovu. Wanafunzi hawa wamebuni njia mbadala ya kujiepusha na maafa, kwani usalama wao upo katika wingi wao. Naye mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Sarunoto katika kaunti ya Kajiado huwasisitizia na kuhakikisha wanarejea makwao katika makundi.
We have devised a way whereby the children are grouped in the routes where they come from and are actually apparent from each and every route. If two or even more than either two or one, they come and escort the children to their destinations so that if they see an elephant, an adult can say, okay, this is how we are going to go about it. And because the children will get scared and they will not even come to school, or they will run into the bush.
Patot na Sihami ni ndugu wa kuzaliwa pamoja, lakini ilivyo sasa hawawezi elekea nyumbani peke yao. Tangu mwezi wa 5 hadi mwezi wa 9 kila mwaka, idadi ya ndovu huongezeka maradufu katika eneo hili la ardhi ya kijamii inayopakana na mbuga ya wanyama ya Amboseli. Ongezeko hilo lina sababu.
They normally come and it's a kind of a maternity. They have areas whereby they come and deliver around. They rear their young ones here and until they are strong enough so that they can walk.
Mama yao Norkiramat Supat amekuwa akiwasubiri kwa muda madukani karibu na nyumbani kwao.
Nasikia mbaya, hata nikikaa nyumbani bila kuona hii mtoto nasikia ni mbaya. Kila siku nakuja hapa jioni, hata mchana, hata asubuhi saa 12 nasindikisha kuja shuleni.
Ni changamoto ambayo Norkiramat ana imani kwamba itatatuliwa kwa kutumia maskauti ambao kwa sasa wanapata mafunzo katika mbuga ya Nasaru Olosho.
Kila siku naona tu kwa macho. Hata Jumatatu kuna mtoto ambaye hajakuja shuleni, nimekutana hapa njiani, mtoto akarudi nyumbani. Ameenda kabisa mpaka nyumbani, akarudi. Hata atakuja kuchukua hiyo mfuko yake njiani.
Maskauti hao pia wataweza kusaidiana na shirika la huduma ya wanyamapori kwa kutoa taarifa. Wakazi hapa wanakubaliana kwamba njia ambazo watoto wanatumia kuelekea shuleni pamoja na malishoni na mito inastahili kupewa kipaumbele. Wanafunzi kutoka shule 7 zilizoko katika hifadhi hii iliyobuniwa hivi majuzi wameanza kupata afueni na kuhisi hali ya usalama katika shule zao.
Lakini tulipopata ua ikatupa nafasi kwamba ndovu wako karibu nasi, lakini pia hawawezi tufikia. So ikawa ni rahisi kwetu kutazama wale ndovu. So ndio maana ilitupa nafasi hata ya kuchukua picha, kwa sababu tuna uhakika ule usalama mahali tulipo.
Hii ikiwa ni kwa sababu ya nyua za kuzuia ndovu zinazotumia kawi ya miale ya jua ambazo ziliwekwa kwa ufadhili wa shirika la WWF Kenya likishirikiana na Wizara ya Mazingira na Misitu. Awali ndovu wangejifungulia ndani ya shule na kusababisha kusitishwa kwa masomo.
Kuna ndovu wawili walitufikia shuleni, na ikawa basi ilibidi tuwarejeshe watoto wote darasani, kwa sababu wangefika mahali tulipokuwa basi ingekuwa ni janga lingine na tungekuwa tunazungumza juu ya kitu kingine tofauti.
Kwa Patot na Siami, kufika nyumbani leo salama sio hakikisho la kurudi shuleni siku inayofuata.
As much as we are insisting on conserving wildlife or even just basically the ecosystem services, we must ensure that it is also including people and
Emily Chebet, Runinga ya Citizen.